Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Juzi tulielezea namna ya mja akiwa yuwaswali yuwasoma Fatiha anaposema Maliki yaumiddin, Mwenyezi Mungu humwambia majjadani abdi, amenitukuza, amenisafisha na kila baya, amenikubalia na kila zuri, kumfanya yeye ndiye mwenye kuhukumu siku ya Kiyama. Lakini hatutakiwi tuliseme tu hili, ila tuhakikishe tumekubali kwamba yeye ndiye atakaye kutuhisabu, na ni vipi tutakuwa mbele yake siku hiyo ya kuhisabiwa. Na hisabu itakaokuwa haitokuwa privately, hakuna chamber court, ni kuhisabiwa mbele ya umma, ni kujihisabu mtu kila yeye mwenyewe. Iqra kitabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiba, soma mwenyewe, jielezee mwenyewe mashtaka yako wewe mwenyewe, wasoma kitabu chako ulokiandika wewe mwenyewe, hakuna alokuandikia. Yale yale matendo yako uliokuwa ukiyafanya ni wewe wajiandikia. Na ndio ukaona Al-Imam Al-Hasan Al-Basri alipokuja mtu kumwambia kwamba fulani wa kusengenya, akamwambia tilka sahaifuhu falyamlaaha bima shaa, hicho ni kitabu chake, akijaze mwenyewe atakwa kile kitabu. Kwa hiyo ajijazie yale ayatakayo yeye mwenyewe. Fa idha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako wewe peke yako, ni wewe peke yako twakuabudu. Ibada hatumhusishi nayo mja mwingine, kiumbe mwingine yoyote. Ibada unaistahiki ni wewe muumba ambaye hukuumbwa. Yoyote ambaye kwamba au chochote ambacho kwamba kimeumbwa hakistahiki ibada. Anayestahiki ibada ni yule aloumba na hakuumbwa, naye ni wewe Mwenyezi Mungu. Iyyaka na'budu, wewe tu ndo twakuhusisha na ibada. Wa iyyaka nasta'in, na ni kwako wewe tu twataka msaada katika kila jambo. Anayetakiwa msaada hakikatan ni yeye Mwenyezi Mungu, zingine ni majazi. Maanake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine ametuambia wasta'inu bisabri wasala. Je, asabri ni Mungu? Hapa si twasema hakuna anayestahiki kutaka msaada ila ni wewe tu Mungu. Sasa kisha yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu atuamrisha sisi wasta'inu bisabri wasala, takeni msaada kwa subra na kwa swala. Swala ni Mungu? Sabri ni Mungu? La, hii ni majazi, kwamba takeni msaada kwa kusubiri kufanikishiwa mambo yenu, takeni msaada kufanikishiwa mambo yenu kwa kuswali. Lakini msaada mtake kwake yeye, muawana, isti'ana iwe ni billah. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimfundisha Ibn Abbas akiwa na miaka 5 au 7, idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada siku zote taka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Na hapa ndipo wengi twakosea wakati tunapopatikana na matatizo, ukamwona mja ameenda mbio huku na huku, akishindwa akikwama, ukwambia mmekuatia Mungu. Yani Mungu ni last choice au ndio last option, ndio yani ndio mpangilio wa mwisho, ndio mahala pa mwisho. Sasa umekosa, huna budi, yatakiwa kuanzia mwanzo. Hapo ndipo utaona naye Mwenyezi Mungu amekubali kwamba wewe umemwatia yeye. Angalia utendakazi wake. Pale unapofanywa jambo tu mwambie ya Rab, huyu amenidhulumu na mimi nimekuatia wewe. Ya Rabbi, huyu amenifanyia kadhaa na mimi nimekuwekelea wewe. Ya Rabbi, hili limenishinda, nataka msaada kwako wewe. Lakini sio mwanzo huku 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 huku, mwisho kisha ndio Nimemwachia Mungu, kisha uanze kusema nilimwachia Mungu lakini mpaka sasa si hukumwatia Mungu wewe. Ulikosa wa kumwatia ikawa huna budi. Mwenyezi Mungu ataka ule mtu kitu cha kwanza tu, idha sta'anta fasta'in billah, wataka msaada wewe mwanzo kimbilia kwa Mwenyezi Mungu, uangalie atakusaidia hatakusaidia. Kwa hiyo unaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Mwenyezi Mungu husema hadha baini wa baina abdi, hili sasa ni langu mimi, baina yangu mimi na baina mja wangu. Wali abdi ma sa'al, na mja nishampa lile aliombalo. Hujaomba we Mungu ashakupa. Nimempa lile aliombalo. Ni lipi aloliomba? Ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia ilonyoka. Hakuna kitu muhimu kwa mwanadamu kama hidaya. Na hidaya kuna aina mbili, kuna hidayatu dilala na hidayatu tawfiq. Umuombe Mwenyezi Mungu akupe hidayatu tawfiq, kukuwafikia katika mazuri. Na ndio kaona alipoisifu Qur'an, kama alikuwa hatuhitaji hidaya hatungewekewa mara tano sisi tuomba hidaya. Hakuna kitu. Mgonjwa yeye huona afia ni muhimu, lakini hidaya ni muhimu kushinda afia. Sababu hata ukiwa na afia mauti ukata ile afia. Hata ukiwa na maradhi mauti ukata ile maradhi. Hata ukiwa na furaha mauti ukata ile maradhi. Hata ukiwa na dhiki mauti ukata zile dhiki. Hata ukiwa kwenye hali yoyote mauti ndio humaliza ile hali. Uzuri mauti atamaliza ule uzuri. Ubaya mauti atamaliza ule ubaya. Utajiri mauti atamaliza utajiri. Umaskini mauti atamaliza utajiri. Hidaya haimaliziki kwa mauti. Ukishakupata hidaya wewe ndio sasa natija yake yaanza kwa baada ya mauti. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu ametuchagulia ombi muhimu kwamba wewe hutosimama mbele yake ila uliombe ombi hilo, nalo ni ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia ilonyoka. Kisha akatuelezea njia ilonyoka ambayo kwamba wewe siku zote usiwe na tabu kutaka kujua ni ipi. Akatuambia siratal ladhina an'amta alayhim, ni ile njia ambayo kwamba wewe una watu umewaneemesha, ni neema tu umewapa. Ni ile akatuelezea katika ile aya nyingine, min alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Haya kuyapata ni vipi? Dhalika alfadlu min Allah. Kwa hiyo we muombe, kwa sababu maadamu ana fadhila zake atakupa, akuongoze katika hao. Kwa hiyo kujua kwamba wewe umepata hidaya ni kuangalia, je, wewe uko katika kufuata msururu waliokuja nayo mitume? Je, wewe ni katika siddiqina, minan nabiyina wasiddiqina? Angalia haya ndiyo majina ambayo hayafi. Haya ndiyo majina ambayo kwamba watu siku ya kiyama watayafurahia wakiwa kwenye sifa kama hii. Ukiwa wewe ni siddiqina, kiyama utaitwa aina sadiqun. Lakini majina mengine yoyote tuitanayo hapa ya vyeo tofauti tofauti, rais, mfalume, gavana, waziri, sijui mheshimiwa, sijui nani, mkuu, sijui nani, haya yote huisha hata hujaingia kaburini, hata hujaingia msikitini, pale pale roho tu ikitoka, hakuna tena mheshimiwa uko wapi, maiti iko wapi? Kisha hata maiti haitu, janaza iko wapi? La haula wala quwwata, hakuna tena janaza. Janaza waambiwa ile janaza ya fulani imepita, haitwi tena mheshimiwa. Janaza, janaza hata si yeye, huitwa lile janaza lile lile liloingia mfungwa, ndio wewe liloingia ulomfunga, kile kile, hakuna kingine utakachokupandishwa nacho. Kwa hiyo hii ihdina sirata ni wewe uombe Mungu akujalie angalau uwe mina siddiqina, maana mitume hakuna tena uwezekano, lakini siddiqina waweza, au akujalie shuhada, hukuweza hapo ngao wasalihina wa hasuna ulaika rafika, hao ndio bora kuwa marafiki. Rafiki bora ni hawa, asokuwa hawa hafai kuwa rafiki. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim. Tuangalie baada yake tunatakiwa tujilinde na watu gani na tabia gani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.